Millard Ayo lakini pia Maulid Kitenge watajwa kwenye sakata la Captain Tesha. Asante sana kwa wewe mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado nikusii, fanya kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe right now, kisha itakuja alama ya kengele, fanya kuibofya pia ili usiwe unapitwa na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa kuhusiana na siasa, jamii, elimu, burudani, lakini pia michezo. Hii hapa ni bonge moja ya channel MSETO Media kwa ajili yako ya kukusogezea kila lile ambalo linatokea. Tukianzia Oktoba 4, 2025 kwenye mitandao ya kijamii lakini pia vyombo mbalimbali vya habari nchini vimeweza kubreakiwa down na habari moja tu ya kapteni wa jeshi aliyejitokeza aliyetambulika kwa jina la Captain Tesha, ambaye huyu ameweza kuongea mambo mengi na makubwa kuhusiana na taifa la Tanzania, ambapo kiukweli habari yake imekuwa imekamata headlines zote na ku break down taarifa zote ambazo zilikuwa zina hit kunako mitandao ya kijamii. Ukienda kule Twitter ambapo sasa hivi panaitwa X, lakini pia TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, everywhere utakuta tu habari zinazoongelewa ni habari za Captain Tesha, ambaye Captain Tesha aliongea mambo mengi sana sana ya kitaifa, akiongea mambo makubwa ya kumsii au kumtaka mkuu wa majeshi CDF wa Tanzania aweze kuchukua mamlaka, kitu ambacho kiukweli kwa Tanzania hakijawahi kutokea na ni kitu ambacho tumekisikia kwa mara ya kwanza kwa Captain Tesha akidai kuhusiana na mambo mengi tu ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Sasa swala hili la Captain Tesha limeweza kuibua vitu vingi, ambapo limeweza kuibua kutajwa kwa Millard Ayo, lakini pia kutajwa kwa Maulid Kitenge, na kama tunavyojua hawa ni wanahabari manguli kabisa na wakubwa sana nchini Tanzania. Tuna appreciate sana kazi zao, na watu ambao wanafanya poa na watu wengi wanaamini sana habari kutoka kwao Millard, lakini pia Maulid Kitenge. Sasa kule Instagram lakini pia kwenye mtandao wa X pameibuka mada nyingine ambayo watu wengi walikuwa wakijadili kuhusiana na wanahabari wakubwa nchini Tanzania, wakidai kwamba sasa hivi vyombo vyote vya habari vinaongelea swala la Captain Tesha, lakini mwanahabari mkubwa kama Millard lakini pia Maulid Kitenge na baadhi ya media kubwa kubwa hazijaposti wala kuandika kuhusiana na Captain Tesha, lakini wanadaiwa wameposti na kuandika kuhusiana na kauli ya JWTZ ambayo ilijitokeza kukanusha swala la Captain Tesha. Sasa kuna huyu hapa ambaye ni mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameweza kuuliza kwa nini Millard na Global hawajaongelea habari ya Captain Tesha au wao sio vyombo vya habari. Lakini pia huyu ni wakili wa mahakama ambaye ni mwanachama wa TLS, wakili msomi David Kafuli, yeye ameandika, leo ukitaja habari kubwa basi huwezi kuacha kutaja hii inayomhusu huyu Tesha alijitambulisha kama afisa wa jeshi la wananchi JWTZ. Hii ilikuwa ni habari kubwa mno leo, ila kitu cha kushangaza hawamanguli wa habari nchini hawajaposti chochote kuhusu huyu Tesha. Sawa, inawezekana ni video ya kupotosha, ila kama waandishi ilitakiwa wao pia waposti ili baadaye tena wawatafute wahusika ili kubalance habari, na hiyo ndo ethics ya journalism. Ni mtazamo tu, lakini hiyo aliweza kuandika, ambapo sasa kwenye comment section ya habari hapa watu wengi sana wameweza kuandika kuhusiana na kulalamikia waandishi hao wawili. Hapa namuongelea Millard Ayo lakini pia Maulid Kitenge. Lakini sasa tukifuatilia kwa sheria za Tanzania za habari, sheria inataka mtu aweke habari ambapo tayari amepata uhakika wa habari yenyewe, habari isiwe isisimame wala kuegemea upande mmoja. Kwa hiyo labda huenda hiyo ndo sababu ambayo kwa mimi hapa naona labda huenda ndo sababu ambayo imefanya Millard Ayo lakini pia Maulid Kitenge, waandishi wa habari manguli na wakubwa nchini Tanzania, hawajaposti video ya Captain Tesha juu ya vitu ambavyo walikuwa wanaongelea, kwa sababu sheria ya mitandao ya kijamii Cybercrime Act ya Tanzania inataka habari ambayo unaiweka iwe haijapendelea upande mmoja, lakini pia umefanya utafiti ama koje upande wa pili. So hichi ndio kitu ambacho kimeendelea kwa mitandao ya kijamii, na mimi nimesema nikusogezea hapa mtu wangu wa nguvu kabisa. Wewe niambie unahisi kwa nini Millard Global, huyu Maulid Kitenge, lakini pia SNS na baadhi hawajaposti kuhusiana na hicho. Drop your comment hapo chini na sisi tutasoma. Hapa ni Mseto Media, sisi tunakuwekea kila lile ambalo linatokea, ili mradi liwe alivunje sheria ya nchi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.